Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na msiba mzito, msiba wa kitaifa, msiba wa kuondokewa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Na kitu ambacho tunakifanya Together hapa ni kukusogezea vitu ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa mastaa. Kila star anaonekana kuguswa kwa namna yake, na sisi ndo kazi yetu hiyo, kukusogezea huyu kasema nini, huyu kaguswa vipi, huyu amepokeaje hilo swala, huyu kapokeaje hilo swala, au sio?
Kabisa.
Tuko na Majizo. Huyu ni mkurugenzi wa EFM. Na yeye pia ameweza kuguswa sana na msiba huo. Kwanza anamkumbuka Rais John Pombe Magufuli kwa kushiriki katika tamasha la muziki wa shukurani ambao lilikuwa linafanyika pale Tanganyika Packers. So anamkumbuka kwanza kwa hilo, lakini vile vile anamkumbuka akiwa ni rais ambaye alimuappreciate na kusema kwamba anafanya kitu kikubwa sana, anafanya kazi nzuri sana. So Majizo amekuja na kuandika huu ujumbe kwamba kama kijana mwingine anayehangaika, nilitamani siku moja nione rais ananiamini. Baada ya misoto mingi sana, Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuja kuniamini mimi na taasisi yetu. Sisi tuliotoka maisha ya kawaida na kupambana, tunaelewa zaidi ile feeling rais anapotaja jina lako kama alivyofanya hapo mzee, kwamba kama alivyofanya mzee hapo juu. Anasema hatukuishia muziki wa shukurani tu, tulifanya naye kazi kwa karibu, akitushika kama baba. Mengine aliyokuwa ameshakubali kuyafanya kwa ajili yetu, bado sijapata hata nguvu ya kuyasema. So sad kwa kweli. So sad kwa kweli.
Kwa maana yake aliahidiwa, kuna vitu alikuwa ameshaahidiwa na mheshimiwa, lakini havikuweza kutimia. La, hatari sana.
Ameondoka bwana. Weka maoni yako, lakini tusisahau kumwombea Dr. John Pombe Magufuli aweze kupumzika mahala pema peponi.